Je, bado wachunguza au umeamini Mungu yuko?
So are you still spying or you have believed that God is there?
Wewe uliyetoka Kenya, ni Kakamega, ni Nanyuki, ni Lamu, uliyetoka Tanzania, uliyetoka Uganda, bado unaamini Mungu yuko au bado unachunguza wa miracle wanaendaje?
You who came from Kenya, from Kakamega, Nanyuki, or Lamu, you came from Tanzania or Uganda, do you still believe that God is there or you are still spying?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni heri aaminie.
But blessed are those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuwa mgeni mgeni kila siku.
That's why you may be here a stranger every time, a stranger every time.
Mgeni mgeni kila siku. Umekataa Mungu.
You have refused God.
Wasema wa miracle, wa miracle.
You are saying these people, miracle people.
Sisi tunafuata Biblia.
We are following the Bible.
Tufuate pamoja na wewe utaokoka.
If you follow the Bible together with us, you'll be delivered.
Tusomee Marko hii.
You read for us the book of Mark.
Amini nawaambia, yote atakayeuambia mlima huu, ng'oka utupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Hebu simama hapo kwanza.
You stop there first.
Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka na uende baharini,
Whosoever tells this mountain, be uprooted and be cast in the sea, and in his heart should not have any doubt,
na moyoni mwake asiwe na shaka, lakini aamini kwamba vimetokea,
but then to believe that it has come to pass,
vita.
it will.
Walimu, hata mimi ni mwalimu, hiyo ni future tense.
I'm also a teacher. That is future tense.
Vita ni kesho, ni kesho kutwa, ni mwezi ujao.
It will. That is tomorrow, the day after tomorrow, next month, it will.
Vita. Kuna yesterday, today and forever,
That is yesterday, today, and forever. Jana, leo, na milele.
na hata milele. Amen.
Amen.
Future tense.
Wakati ujao.
Yeyote. Sasa jana milima tulihamisha.
So yesterday we moved mountains.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule mlima wa mule tumboni mwako, na mlima wa mule mgongoni mwako, na mule mguuni mwako, hiyo milima kwa imani haiko tena.
The mountain in your stomach, and the mountain on your back, and in your leg. All those mountains were removed by faith.
Kama utachangamuka kwamba nimepata, kwamba nimepata, vitakuwa vyako ukiwa njiani ndani ya gari, ukienda kulima huko huko huko.
If you are going to cheer that I have received, that I have received, it will come to you. If in your car, you're going home, it will come to you, it will be yours.
Tusomee tena, ulikuwa hujateremka huko chini.
You read for us again.
Nafundisha imani,
I'm teaching about faith.
limenijia, wacha nifundishe.
It has come to me, let me teach it. Amen.
Tusome.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka utupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Yata si yamekuwa.
It will. Not that it has come to pass.
Yata, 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 yata.
It will. It will. It will. It will. It will.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliugua na asma, niko hapa hapa.
I suffered asthma while I was here.
Mashetani mwisho akaniambia nitakufa 2001.
The devil eventually told me I'm going to die before 2011.
Mimi miaka yote nakiri nimepona. Sikuitwa hapa kufa na magonjwa ya laana.
I never called here to come and die with diseases.
Nimeungama laana zote za uchungu wa wazazi mpaka sina tena la kuendelea kwa mhubiri.
I have confessed all sins of bitterness with my parents. I have nothing to confess again.
Ikabaki kukiri kwamba nimepona.
I just confess that I'm healed.
Sitakufa.
I will not die.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to come and die with diseases of a curse.
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, kwa jina la Yesu, hakunileta hapa nipe na magonjwa ya laana.
The God of my father missionary and the founder mother, in the name of Jesus, He never brought me here to come and die with diseases.
Hata nimekesha, nimeugua asma.
I have suffered the whole night.
Asubuhi nikiamshwa naja kazini hapa.
In the morning When I wake up, I come here and work.
Hata wandugu wakiniangalia wanaona kama nitaanguka.
When brothers look at me, they see like I'm going to fall down.
Je, ndugu tena utashika nyundo?
Or today, can you hold your hammer?
Namwambia nipeni nyundo nigonge.
I tell them, give me the hammer and hit.
Wakati najenga ile gorofa, wakati wa hata hii safina nimeijenga nikiwa na asma bado yanipata.
When we were building that story house, even this safina, we built it when I was suffering asthma.
Lakini nikakiri kupona.
But then I was confessing healing.
Nikakiri kupona.
I was confessing healing.
Maana mshindani wetu ni shetani.
Because our competitor is the devil.
Anang'ang'ana nijute, nione kufa kweli.
And he's struggling that I may despair, that I can see death.
Nikakiri Mungu wa baba missionary kwa jina la Yesu ameniponya.
But then I confess the God of missionary has healed me.
Kufikia 2001 na ingia 2002 Disemba, asma ndio ilikuja ile mahututi kabisa.
2011, coming to 2012, in December, asthma came to me very critically.
Mashetani wanasema utakufa, hutafika saa 6.
The devils were telling me you're going to die at midnight.
Lakini watu wa Mungu wakawa wameniombea na nina amani kule moyoni.
But then the people of God have prayed for me. And I had peace in my heart.
Maneno mengi yamepona kule moyoni.
There was no prating and murmuring in my heart.
Moyo wangu umekuwa safi.
My heart was pure.
Disemba hiyo mtumishi wa Mungu alionya
I was taking the word that the man of God has warned
yale mapako ya uchungu na yale maakiba ya uchungu.
that if there is any bitterness and any other thing that remained in you, bitterness, saying that the year 2002,
Disemba hiyo ya 2001 alihubiri mpaka nikasikia nimepata amani.
that he preached until I felt that I got peace.
Nikasikia nimepona.
I felt that I'm getting healed.
Asma iko inakuja wakati kwa wakati, nalazwa chini.
Asthma is there. Time and time it comes to me and I lie down, but then I believe I will be healed wholly.
Lakini naamini nitapata uzima tele. Nikawa nasoma Yohana 10 mstari wa 10.
So I was reading the book of John 10, verse 10.
Yesu anasema mimi nalikuja muwe na uzima tena muwe nao tele.
Jesus is saying that I came that you may have life, and again you should have it in abundance.
Nikakiri tele.
You have it in abundance.
Nikakiri nitakuwa na uzima tele.
I confess that I have life in abundance.
Nikakiri nitakuwa na uzima tele.
I confess that I'll have life in abundance.
Tele haiko, nikakiri tele.
The abundance is not there, but then I confess the abundance is there.
Nikakiri tele.
I confess the abundance is there.
Na Yesu alisema katika Warumi 10 kuanzia 9 kuendelea, ukimkiri Yesu, Paulo alisema na ni Mungu alisema ndani yake, ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, yuko hai, amechukua dhambi zako na kwa kupigwa kwake umepona.
And Jesus said in the book of Romans 10, from 9 onwards, once you confess Jesus, Paul said, and that is God who said, if you confess Jesus is the Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, he is alive, and he took your sins, and through his stripes you are healed.
Ukiamini hivyo moyoni na kukiri hivyo moyoni, usiangalie ile tabu yako, uendelee kumkiri Yesu, vitakuwa vyako.
If you believe that in your heart, and you confess that in your heart, you say that, and you continue confessing Jesus, it will come to you.
Come on. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo inaitwa imani, ngao ya imani.
That is called faith. The shield is faith.